Luqata, vile vitu vilivyopotea. Leo unaweza kutembea barabarani ukaona kitu kimeanguka kimepotea, au pale kazini ukaona pochi au ukaona senti au ukaona kitu cha kuokota, kinaitwa dhalla. Dhalla, kitu kilichopotea, hukumu yake inajulikana Kiislamu. Na miongoni mwa ahkam ya mambo ya vitu vilivyopotea ni kwamba haifai kutangazwa misikitini vitu vilivyopotea. Jamani, kuna mtu ampoteza ufunguo hapa, au mtu aje asimame aseme mimi ninapoteza ufunguo, aliyoona aniletee. Nilikuwa ninasahau kofia yangu pale pale pa kutawadha, jamani, aliyoona kofia aniletee. Hii yaitwa inshadu dhalla, ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameikataza kufanywa msikitini, na akawafundisha Waislamu, unapomsikia mtu atangaza kitu kilichopotea msikitini umwambiaje? Ha? La raddaha Allahu, la raddaha Allahu alayk, Mwenyezi Mungu asikuregeshe. Umwambie hasa maneno haya, Mwenyezi Mungu asikuregeshe. Haya, wale ambao hawajasikia maneno haya wanaweza kusimamisha vita hapo msikitini. Hadi wasemaje? Itakuwa mambo ya kuinua kanzu hapo. Mambo ya kuinua kanzu na mikono, watu washikane. Lakini ni mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kutangaza vitu vilivyopotea katika msikiti. Kwa hivyo katika hadithi za kuhusu mambo ya vitu vilivyopotea, kuna vitu ambavyo ukiviona vimepotea hufai kuvishika wala kuvigusa katika fiqh ya Kiislamu. Na miongoni mwa vitu hivyo ni ngamia. Kwa hivyo ukiona pochi umeliona pahali, au senti au begi au nini, unaruhusiwa kuchukua. Unakichukua kwa lengo la kulitambulisha au kukitambulisha kile kitu ulichokiokota. Dhala, unakitambulisha kwa muda wa mwaka mmoja, unakieleza mpaka mwisho hukumu hizo za Kiislamu zinajulikana, si wakati wake leo. Lakini kuna vitu ambavyo vingine vikipotea hufai kuvigusa. Moja wapo ni ngamia. Ukimwona ngamia amepotea, mwangalie vile vile, usimshike. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim, Mtume anasema ma'aha siqa'uha wa ta'amuha da'aha. Hapa ndipo tunapotaka sisi, da'aha hatta yalqaha rabbuha, mwache mpaka mwenyewe mwenye ngamia huyo anayemiliki ampate yeye mwenyewe au amuone. Mtume alayhi salatu wasallam akatumia tamko la rabbuha, hatta yalqaha rabbuha, mpaka mwenye ngamia huyo ampate.